Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kwenye kile kigorofa chetu cha chumba kimoja na choo, kwa sasa hivi kuna kitu ambacho tunakifanya, na kwa haraka haraka huwezi kunielewa nini ambacho kinafanyika, lakini kikishakuwa na imani utanielewa nini ambacho kinaenda kufanyika. Pale juu kwenye zile double kozi, tofali zile mbili ambazo tulizijenga kwenye ile concrete gutter, kuna kitu ambacho kinaenda kuwekwa. Kuna urembo wa kofia, kwa jina la kiufundi inakuwa ni kama kepu fulani inaitwa, tunaita kepu. Lakini ile kepu ina kazi mbalimbali. Kitu cha kwanza inaleta decoration kwenye nyumba, muonekano, lakini kitu cha pili ni kwamba inazuia, ina avoid maji kugonga kwenye ule ukuta ule pale. Kwa hiyo mara nyingi sana watu huwaga wanachukuliaga poa, lakini sio poa, kwa sababu huu ukuta ukiuacha bila kuweka ile kepu, mara nyingi unakuwa unatiririka maji, yani maji ya mvua yanachafua huu ukuta. Hata ukiweka rangi yako nzuri nini haiwezi kushine. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke kepu, lakini kepu ambayo itadesigniwa vizuri na urembo kama urembo wa chini ambao unauona huu, hizi step hizi sasa zinaenda kuwa juu, lakini hizi zinakuwa kama kepu fulani. Utaona baada ya hii video, baada ya hii project kukamilika, ndio kitu ambacho kinachofanyika kwa sasa hivi. Na kwenye skimming tumemaliza nje na ndani, tumebakiza sehemu hii hapa, na niliahidi kwamba kuna taa ambazo tutaweka kwenye hizi nguzo. Nadhani unaona umeme wake ushatolewa, tushafanya fitting ya bomba na nini. Kwa hiyo tuna design, tunafanya research ya taa kali ambayo zitakuja kukaa pale mbili kwa ajili ya kuweka decoration kwenye hizi nguzo, lakini pia kwa ajili ya kuleta mwanga ambao pia utasapoti na hizi zitakuwa supported na hizi nguzo na hizi taa zilizokuwa zimewekwa kwenye concrete gutter. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa nini ambacho huwa tunafanya. Nikisema decoration, hii ndio maana halisi ya decoration. Kwa hiyo subscribe kama hujasubscribe ili uweze kuona nini ambacho kinafuata kwenye hii video ya hichi kigorofa.